Kuhusiana tu na safari ile mheshimiwa, maybe ilikupata wapi na kipindi hicho nyinyi mlikuwa na matarajio yapi, na maybe unaweza tu ukatuelezea hali ilikuwaje baada ya ajali ile?
Ndio, baada ya ajali, unajua ajali ikitokea inakuwa na huzuni mwingi sana. Unajua kwamba tumepotezea mmoja wetu wa familia, kwa hivyo ni majonzi ya hali ya juu wakati huo kabisa. Wakati tulipata hiyo habari nilikuwa Nairobi, nikapata hiyo habari, basi tukajaribu kuwasiliana, tukaambiwa kwamba ndege imeanguka, ilikuwa hapo karibu na town, tukafuatilia kwa simu, ikawa ni hakika kwamba hii ndege imeanguka na tumepoteza ndugu zetu wote.
Lengo kuu la viongozi hawa lilikuwa ni kutafuta amani katika kaunti ya Marsabit. Maybe unaweza tu ukatuchorea taswira kwa wale ambao hawakuwepo kipindi hicho, hali ya Marsabit wakati huo ilikuwaje?
Hali ilikuwa mbaya sana, maana makabila hizi zote walikuwa wanapigana na vita ilikuwa imezidi kwa muda mrefu, na serikali ilikuwa imejaribu kuleta haya makabila pamoja na hawa viongozi wote pamoja, lakini haikuwezekana kwa muda mrefu. So hii ilikuwa ni wakati wa mwisho mwisho. Sasa serikali ilikuwa imeamua lazima achukue hatua, maana viongozi walikuwa wameshindwa kufikia na amani. So serikali ilisema mara huo itakuwa ya mwisho, akachukua security team kutoka Nairobi, wale wa makanisa na viongozi wote waende wakafanya, ndio waweze kuona kama suluhu itapatikana. So hapo ndio walikuwa wamekubaliana, wakapatiwa ndege ndio wote waende wakafanya hiyo mkutano wa usalama. Lakini hali ilikuwa mbaya wakati huo, watu hawakuwa, hao viongozi wetu ndugu zetu hawakuwa wanakata pamoja kwa meza moja, maana ilifika ile hali ilikuwa animosity ilikuwa hali ya juu kabisa. So hiyo ndio ingefaa kutuletea suluhu wakati huo, maana wazee wa nyumbani sasa kutoka kila kabila walikuwa wameletwa kwa mkutano hapo Pastoral Center, wakiwa wanangojea viongozi wetu waje sasa ndio wajoin hao ndio wafanye mkutano wa amani. Lakini kwa bahati mbaya siku hiyo kulikuwa ilikuwa very foggy, kwa kuonekana hata kwa hiyo mlima ilikuwa ngumu. So viongozi wao wengine wote walikuwa wamekuwa wamekusanyika hapo kwa Pastoral Center, ndege ikakuja ikaanguka tu hapo karibu nao. Ndio in fact wale walikuja kwa mkutano wa amani ndio baadhi ya wale wa kwanza kufika kwa scene of accident ya ndege kuanguka, maana ilikuwa karibu nao.
Lengo kuu lao pia lilikuwa ni kutafuta amani kipindi hicho. Maybe utazungumzaje miaka mingi baadaye, baada ya wao kuaga, hilo lilipatikana au tuko vipi hali sasa hivi?
Baada ya hiyo, najua baada ya kuaga na kila kitu ilikuwa imeisha. Baada ya hiyo kulikuwa kuna by election, na katika by election mimi mwenyewe nikawa nimechaguliwa pamoja na wenzangu wengine. Na wakati tulipochaguliwa, tulisema tujaribu kuona kwamba amani ipatikane, maana tuende kujitolea, lazima tujitolee kuhakikisha kwamba tusifuate ile njia ambayo imetupoteza wakati ule mwingine. Tufanye kila juhudi ya kutafuta amani. Hivyo ndio tulijaribu kwa muda, tulijaribu sana, lakini kwa sababu ya moja ama lingine haikuwa imepatikana vile tulikuwa tunataka, kwa sababu bado baadhi yetu wa viongozi hawakuwa very truthful, ya kutafuta amani. Mi najua nilikuwa nawaelezea vizuri sana, nilikuwa naambia nyinyi mlipoteza viongozi, lakini mimi as a person nimepoteza ndugu yangu mwenyewe. Kwa hivyo mimi niliamua kwamba lazima nijitolee kutafuta amani, na hivyo muda wangu wote nilihakikisha hiyo amani kwa njia yangu nilikuwa nimetafuta, lakini kwa sababu moja ama jingine bado wale viongozi wetu wengine bado tofauti bado ilikuwa inaonekana, lakini sio kama wakati ule mwingine ya mwanzo.
Sasa hivi unaweza ukasema amani ile waliokufia wale viongozi wetu tuko asilimia ngapi, na maybe tufanye nini ili kuweza kuhakikisha kwamba kwa heshima zao basi tunaweza tukawa mahali walikuwa wanalenga?
Tumejaribu kufikia kiwango mzuri hapo mbeleni, alafu hapo katikati tena tukaipoteza. Najua mara nyingi sana wakati amani, ukiangalia chanzo cha vita na kuzozana nyingi sana. Ukiangalia sio mambo ngeni sana hivyo, ilikuwa juu ya resource based conflict, boundaries, na kama serikali iwezi kuangalia hiyo mambo mengi sana ingefaa kufanyika na serikali, maana kwa wananchi hawatakuwa na nguvu ya kujitengenezea mpaka ama resources zingine zinatoka serikali, alafu unaona kwamba inaelekezwa upande moja na ile upande mwingine haipati. In fact it's still on, na ilikuwa inasumbua mpaka wakati huu ambaye tumefikia. Serikali ina fail mara nyingi sana, serikali ina fail. Ikifika kiwango kingine, wale wako Nairobi hawawezi kujua yale ambayo yanaendelea huko chini, na wale ambao wako kwa chini huko kwa counties na county commanders, commissioners na wengine, yao ni kupitisha ujumbe tu, hawana uwezo wa kutengeneza ama kuwa na nguvu ya kurekebisha yale ambayo yanaleta mazozano baina ya jamii. Lakini nina hakika if we are very truthful, tukiongea ukweli na tuseme tutamaliza hiyo shida, inawezekana. Because lazima kuwe na justice in terms of distribution ya rasilimali, kuajiri watu, mpaka ikitokea watu lazima serikali ikae katikati ya watu kuonyesha ni wapi na itatuliwe once and for all. Sio kwamba unaachilia inakuwa dragged hiyo shida mpaka inaendelea, watu waendelea kupigana, wanaendelea kukufa, hakuna hatua inachukuliwa ha? Na mara nyingi sana serikali mwishowe inaanza kuwa part of the problem, kwa sababu vitu zingine hawa ndio wanachangia badala ya kuwa katikati. Unaona ni kama wamechukua upande moja na kabila hii ingine inaona kwamba serikali imelalia upande ule mwingine, kwa hivyo vita inaendelea kuwa zaidi. So saa hizi nafikiri ile kitu imetuokoa ni hii kiangazi. It was a blessing in disguise, kwa sababu hiyo ndio imevunja hiyo vita ile ambayo ilikuwa inaendelea, watu resources imeisha, watu hawako hata na nguvu ya kupigana. Otherwise vita ingekuwa mbaya sana, because still bado shida iko tu. Na according to the government officers, hata saa hizi ukiwauliza watakwambia hakuna shida. Chanzo ile causes ya problems, shida iko wapi? Hatujawahi kuaddress mpaka saa hizi. We are just going round in circles. Na kwa wale huko kwa ground wanasema tu mambo iko shwari, lakini haiko shwari mambo, maana hatujatafuta chanzo ya watu kupigana ni nini kwanza, na hatujawahi kuaddress hizo mpaka saa hizi. So imetulia saa hizi kwa sababu ya hiyo COVID, alafu baadaye ikaingia mambo ya kiangazi. Natumaini saa hizi watu wanajaribu kuleta amani, mkutano inafanyika kama county sasa wanajaribu sana kuleta peace meetings, kufanya peace meetings. Hata wakati wa vita ile utaona kwamba county government imefanya peace meetings zaidi ya 50, lakini it was not translating to peace. Kwa sababu gani? Because ile hatuja address ile cause ya hiyo shida yote.
Hivyo
So it is still there.
hii kosi yenyewe pengine tu unahisi tatizo ni nini na serikali inafaa kufanya nini ili kulitatua hili once and for all?
Shida kwanza kwa wale ambao viongozi wanakuwa upande wa serikali, kwa wale ambao wamepata jukumu katika serikali, wanatumia hiyo opportunity ya kuwa katika serikali kunyanyaza wenzao ambao wako kwa serikali. That is the greatest mistake that we are making. And serikali inakuwa blind to that. That wewe umepatiwa nafasi kuwa katika serikali, unapatiwa nguvu, unapatiwa authority, unapatiwa rasilimali kusaidia na jamii yako, lakini badala ya kusaidia jamii yote, wewe unaendelea kutumia hizo rasilimali kunyanyasa wengine. So you are just making it worse. Ya pili ni hatuwezi kuaddress shida kama ya boundaries. Kwa nini mpaka leo tunaongea juu ya hiyo? Na unakumbuka hata before our late brothers died, hiyo shida iko and no one has ever addressed it. So na unafikiri kwamba bila kuaddress hiyo kwamba hii shida itaisha? Haitaisha because we are not addressing the cause. Saa hizi ni shida ile ambayo iko saa hizi ya kiangazi na nini kuto, because hutakuwa na access ya kwenda kupata resources na nini, ndio watu survival tu temporarily wanaleta hii peace ya juu juu, lakini we have not addressed the cause. So lazima tu address issues of boundary, What does it cost for the government kuchukua hatua, at least kupeleka commission pale, watu waongee kama ndugu na madada, kama wa jamii moja hapo, waonyeshwe, wakubaliane, hii ndio mpaka, kila mtu aheshimu mpaka zake. Kama ni rasilimali inatoka kutoka serikali ya juu, kila mtu apate rasilimali igawanyiwe kisawa. We'll never have that problem again. Kama ni mambo ya employment, hakikisha kwamba kila jamii imekuwa represented. I think it's just justice that which is lacking in that place. Just and fair distribution of resources.
Mwisho wito.
Alafu ile mali inachukulia, unasikia ng'ombe zako zimeenda ziko pale, wewe unajua ziko pale and nothing is done about it. Serikali iko hapo, iko na nguvu, wengine wako na bunduki, wengine hawana, wamerudisha, they want peace. Sasa unaona hapo kwa forest kila saa ng'ombe zinaenda, and we are singing about it all the time. Kwani ni rocket science? Imetoka mbali sana na ni hapo karibu 2 kilometers, 3 kilometers. So nafikiri there's a lot of laxity upande wa serikali kujitolea kwenda kumaliza hiyo shida.
Unahisi hayo? Okay. Mwisho, pengine ujumbe wako ni upi wa amani kwa wananchi wa Marsabit, kwa kuwa kabla serikali pengine iweze kusuluhisha hili au pengine serikali inaweza ikang'ang'ana kusuluhisha, lakini kama sisi wenyewe wananchi wa Marsabit pia hatutaki amani, huenda pia ikakosekana. Wito wako ni upi kwao?
Wito wangu ni kwa jamii zote ambao wanaishi Marsabit ni kuchukua hiyo ujumbe ya amani. Mahali kuna tatizo, wazee wa kila jamii wanaweza kukaa pamoja kujaribu kutatua shida ambayo imetokea. Sio kwamba tunaongojea serikali peke yake. Alafu wanasiasa pia lazima tuwe tunaongoza wananchi katika barabara na njia ya kutafuta amani. Kila mara ambayo shida inatokezea, shida itatokezea, that is for sure all the time. Lakini ni vipi tunatatua hizi shida ndio itatuletea amani. Kwa hivyo it is not impossible, it is very possible, tunaweza kupata amani. Lazima tuitikie hiyo mwito wa kutafuta amani. Kama saa hizi county government inafanya mpango na mpango nyingi sana, Interpeace wanafanya mkutano wa kuleta usalama. Tafadhali tushirikiane, na katika hii kushirikiana lazima tuendelee na hata mambo ya boundaries na nini inaweza kutatuliwa tukiwa na hiyo na nia kukaa na usalama. Kwa hiyo tuwe na hiyo nia ya kukaa na usalama, tunaweza kutatua shida zetu, kutatua shida zetu.